Hivi ushawahi kusikia kwa mfano mtu anajitambulisha kwamba labda anasema mimi ni meneja bwana wa kampuni fulani, labda mimi ni meneja mahusiano eneo fulani, labda mimi labda ni meneja rasilimali watu, mimi ni meneja labda masoko na kadhalika. Au ushawahi kumsikia mtu anasema bwana, msimamizi wangu ameniagiza nifanye moja mbili tatu, kwa bwana, msimamizi wangu labda yuko poa sana. Au mtu anasema labda management imeamua. Ushawahi kusikia vitu kama hivi bila shaka. Sasa inawezekana wewe ukawa ni mmoja wa hao mameneja, ukawa labda wewe ni mmoja wa wasimamizi, ama wewe ni mtu ambaye unasimamiwa hivi, ni subordinate, ni mtu wa chini. Sasa leo nakupa kitu kidogo cha ufahamu hivi kwamba wakati mwingine watu huwa tunachanganya kati ya meneja labda na msimamizi, nani ni nani. Sasa hawa watu ni kwamba ifahamike tu ni kwamba hawa watu wote wako katika level ya leadership, ni viongozi hawa wote ni viongozi. Msimamizi ni kiongozi, lakini meneja naye ni kiongozi. Lakini wanatofautianaje hawa watu? Sasa tofauti ya kwanza, meneja wakati hawa huwa wanashughulika na kuandaa labda kama ni sera hivi, sheria fulani fulani, miongozo ya kiutekelezaji, ambapo baada ya kuandaa wanapeleka katika management ya juu kwa mameneja wale wa juu kwa ili labda kupata approval hivi, kupata idhinisho la matumizi ya hizo sera ama hizo kanuni pengine ama sheria hivi za kampuni fulani ama za taasisi fulani.
Ya hawa.
Kwa hiyo unaona kwamba wakiwa ni wakati, maanake ni kwamba wanashughulika katika kuandaa vitu kama hivyo, lakini wale wa juu ndio watu wa maamuzi sasa, kwamba sasa kipi kifanyike, maamuzi labda kuhusiana na matumizi ya fedha hivi, matumizi labda ya manunuzi fulani fulani, matumizi ya kuzi-approve ama kuziidhinisha hizo labda sera fulani, kanuni hizo, sheria, miongozo mbalimbali ya kitaasisi. Kwa hiyo unaona hao, hiyo ndo kazi ya mameneja. Wakati hawa wasimamizi hawa kazi yao huwa ni kutekeleza yale maamuzi ambayo yanaamuliwa na mameneja. Kwa wao ni watekelezaji, wao ni watekelezaji kama wao, lakini pia wanapaswa hapa huwa wanawasimamia sasa watu wao wa chini kwa ajili ya kutekeleza hizo sheria, na wakati mwingine hata kuzitafsiri hizo sheria. Wanawatafsiria sheria bana, zinataka moja mbili tatu, sera zinataka moja mbili tatu, sera zinataka hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maanake ni kwamba wao wanasimamia, ndio maana kaitwa msimamizi, maanake anasimamia ama anaongoza watu wake katika kutoa matokeo fulani ambayo yanatarajiwa yatokee. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya kwanza ya kati ya meneja na msimamizi. Lakini tofauti ya pili tu ni kwamba tuelewe kwamba mtu tuseme mameneja wote ni wasimamizi automatically, lakini si kila msimamizi ni meneja. Maanake ni kwamba ukishakuwa meneja wewe automatically ni msimamizi, kwa sababu unaweza ukawa ni meneja lakini unasimamia labda una wasimamizi wako kadhaa chini unawasimamia hivi. Kwa hiyo maanake ni kwamba ndio maana tunasema kwamba meneja lazima automatically anakuwa ni msimamizi, lakini msimamizi sio lazima awe meneja. Lakini tofauti ya tatu ni kwamba hawa wasimamizi hawa manake huwa wanapaswa tuseme ni kama wao ni kama daraja hivi. Wao ni kama daraja kati ya wafanyakazi wa chini pamoja na management ama na mameneja. Kwa mara nyingi wao wanakuwa kama daraja hivi kwamba huyu mtu wa chini huyu mambo yake hayakamiliki hivi, tuseme huyu mtu wa chini mambo yake hayaendi juu, lazima yapitie kwa msimamizi wa kazi. Kwa msimamizi wa kazi anachukua ndio anapeleka kule juu. Na ndio maana unakuta pia hata upimaji labda wa utendaji kazi, mtu hapimwi na management ya juu. Msimamizi, tuseme mfanyakazi anapimwa utendaji wake wa kazi na msimamizi wa kazi, yule anayejulikana kama immediate supervisor. Kwa hiyo supervisor maana yake ndio anatarajia apime utendaji wa kazi wa watu wake na si meneja wa juu. Lakini pia labda tofauti tu ya mwisho ni kwamba hawa mameneja hawa mara nyingi wanakuwa katika high position, katika ile kinachojulikana kama hierarchical system. Yani mfumo ule wa hierarchical system ni ule mfumo ambao wa juu chini, ule top down, kwamba wa juu anaweza kaamrisha wa chini afanye. Kwa hiyo hawa mameneja huwa wanakuwa hapo katika position ya juu kuliko wasimamizi.
Anatoka msimamizi, anatoka meneja, then chini yake ndio unakuta anakuwa labda msimamizi. Kwa hata mshahara pia automatically lazima meneja atakuwa na mshahara mkubwa zaidi na huyu msimamizi atakuwa na mshahara mdogo. Kwa mpenzi mtazamaji wangu, hizo ndizo walau basi tofauti kati ya huyu msimamizi na meneja. Naamini kwamba utakuwa umepata kitu fulani. Kama una kitu cha kuongezea katika hayo niliyosema, basi unaweza kuweka comment yako pale chini ili kuchangia hicho ambacho unataka kuchangia. Lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare.